In America, when you go to report a case to the police, the police will investigate. Hakuna polisi mu America mwenye anamkanga poop ati because umereport, especially cybercrime. Cybercrime has to be investigated. Cybercrime has to be documented, and it takes days because they have to verify the things that you have given to them. Ukiangalia timeline yenye Nancy alikuwa exposed hapa kwa platform, alikuwa exposed like on a when, let's say we'll use different dates. She was exposed by Sammir like on Monday, and then on Tuesday ndio ikalala, alafu Wednesday akashikwa jioni. Unaelewa? I'm not saying the exact dates, but I'm giving you an example because alimuexpose usiku, alafu the next day tukakaa tukidiscuss, tukipingana hiyo kitu kenye alifanya, tukasema ni mbaya, and then the next day after tukapiga kelele ati alikuwa ameshikwa 6 o'clock. That should tell you that that is not enough time for police in America to investigate cybercrime. Umeelewa? And the reason why I'm talking to you like this because mimi mwenyewe nimewahi shikisha mtu hapa cybercrime. Umeelewa? In 2019 kuna mama nilishikisha, alitengeneza pseudo, akaenda Facebook kudanganya eti sijui nilikuwa nimebakana na nani wake na babake. It took the police.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Police see a crime, report a crime. But the complications come when you go to the court, because in a courtroom, especially issues zenye zina involve violence against women or victims na survivors, I'm telling you, the victim has to be there because the victim is the person mwenye amekuwa harmed by that crime, not a third party. There is no way a third party is going to testify on behalf of a victim because that is not their trauma, it's not their pain, it's not their experience, and that's the problem here. Ndio maana uliona hata aliekewa $200 bail. Umeelewa? Because I think kwanza hiyo charge ilikuwa ni sharing of photos. Hiyo inamaanisha mwenye amemreport mapicha ndio zilikuwa shared, because you have to produce that exhibit. Polisi hawezi akaamka ati anaenda kukushika ati juu mtu amekuja kusema eti ulishare pictures. No. Mwenye ameriport lazima produce pictures zenye zimekuwa nini shared. Na hizo ndio polisi watatumia kama evidence, alafu polisi watazitumia wakienda kotini because wanapatia in America process iko very different. Utaripotiwa, unasikia? Ati Okaro amesema wamepanga kila kitu na Nancy anadanganya. She's lying. That is a big fat lie. And the reason why I'm telling you it's a lie, in America, when you go to report a case to the police, the police will investigate. Hakuna polisi mu America mwenye anamkanga poop ati because umereport, especially cybercrime. Cybercrime has to be investigated. Cybercrime has to be documented, and it takes days because they have to verify the things that you have given to them. Ukiangalia timeline yenye Nancy alikuwa exposed hapa kwa platform, alikuwa exposed like on a when, let's say we'll use different dates. She was exposed by Sammir like on Monday, and then on Tuesday ndio ikalala, alafu Wednesday akashikwa jioni. Unaelewa? I'm not saying the exact dates, but I'm giving you an example because alimuexpose usiku, alafu the next day tukakaa tukidiscuss, tukipingana hiyo kitu kenye alifanya, tukasema ni mbaya, and then the next day after tukapiga kelele ati alikuwa ameshikwa 6 o'clock. That should tell you that that is not enough time for police in America to investigate cybercrime. Umeelewa? And the reason why I'm talking to you like this because mimi mwenyewe nimewahi shikisha mtu hapa cybercrime. Umeelewa? In 2019 kuna mama nilishikisha, alitengeneza pseudo, akaenda Facebook kudanganya Eti sijui nilikuwa nimebakana na nani wake na babake. It took the police 3 good whole months ndio mama ashikwe. Wana track pseudo account, wana get in touch na hiyo website, kama ni Facebook, kama ni TikTok, ku verify ni nani ako behind the account. That is what usually happens and it takes time. And the evidence you've produced for them is what they investigate. Sasa wakishapata hizi vitu zote, wanaenda kwa district attorney, nini? Attorney huyo ni kama DP, wanaitwaje DP wenu huko, prosecutor wa Kenya. Wanamuuliza kama hii kesi imetosha mboga kufika wapi? Kotini. That is the process. Then huyo anapatiana go ahead. Bas, kesi inapelekwa. Mahabusu anafika trial. That is what usually happens. So hii story yenye wamekuja hapa kusema eti hao ndio wale report, guys, it's a lie. And I can tell you we are waiting for the date for the court. Na muwaulize mkienda huko kwa platforms, hebu muwaulize kama hao ndio walireport. Muwaulize wanaenda kotini tarehe ngapi. Hebu waambie wawapatie date kama wanajiamini hao ndio walireport. They don't even know when they are going to court. Yes. They have to verify so that they don't go implicating the wrong person. So the timeline yenye vitu zilifanyika ya Sammir iwezi kuwa ni Nancy ndiye ameripot Sammir. It's a lie. 2 days for American police, ati for someone in Kenya, eti sasa mnadanganywa eti hao ndio walichukua statements za Nancy wakakuja ati wanapatia American police. That's bullshit. Some kind of lot of bullshit. Doesn't work like that. Haiwezekani. Na social media cyber crimes are completely and thoroughly investigated in America. That you don't just walk in and say it, oh, somebody is sharing my nude pictures. Hata kama we ni victim, lazima produce evidence and they have to verify the evidence. That's the process. So for now, we're gonna wait to hear if Sammir is gonna go to trial or if there's a hearing. Kama kuna mention na hearing, tutaenda huko tusikie. It will be public. Uzuri wa America, kila kitu iko public and you'll see everything mpaka mtaona mwenye amempeleka kotini and you will mtarudi kuniambia Diana Rose was right, because I 100% believe one of his ex-wives ndio wamempeleka nini? Wamempeleka kotini. Yeah. It has nothing to do with Nancy. So hiyo ndio process, Beauty. I don't know if you have another question.
But this since you had a conversation with
Ya kwanza nijibu, wacha nijibu user. What if you are wrong? What will you do? I'm not wrong. I know how the law works. It's just as simple as clear. The law does not have ifs or buts. It's very clear how the law works. There is nobody in Kenya that can report a US resident. Hiyo ni kwa viusasa. Hiyo ni kuota, hiyo ni kukua delulu. Haiwezekani. So stop even asking that question. The process of reporting someone in the US from Kenya is so long and it is so expensive. So don't let nobody lie to you that it has been done by Nancy. Nancy did not do nothing. She didn't. And that is why those women cannot tell you the day they are going to court, because they don't have the information.
Lakini huyu user simuoni vizuri.
Shauri yake si akuje tu aandike. Nani amemkataza? Exactly. Aya, ulizia nani? Beauty. Ulikuwa unasemaje?
Nakula chakula ndo nimenyamaza.
Oh, nilikuwa nakungojea.
Dakika moja tu. One minute.
Yes, user, you are very right. That's what they did.
Tunaelewa huko nje.
Ati?
Ni maajabu leo hujaenda kuzurura.
Leo I'm pumzikaring on it. And again, I've decided to pick up a shift tonight. It's a holiday. Why not? It's pay and a half.
What are you eating?
Popcorn.
Where you been chewing?
I know. I'm useless.
Different opinion. JB, hiyo siku sikuanga hapo juu akiuliza how did they get to know. Maybe Samira anaweza kuwa reach out to someone akimwambia ameshikwa, maybe he wanted financial help. And that someone told someone, na hivyo ndio ikaspread, alafu ndio wakaangalia kwa Google and that's how it got to be known. My opinion though.
Exactly.
Juu ukishikwa lazima utapigia mtu sehemu umeshikwa, cause maybe unataka kutolewa. So I think it's not a big deal how people found out. Anaweza kuwa reach out on someone, someone pia akasema hivyo na hivyo ndio ilisambaa na wakaangalia, and that's how people get to know about it.
Yeah, exactly. Hapa Amerika ni rahisi. Because hata mi mwenyewe sahi nikipotea hata kazini, I fail to go to work for 2 days, my job will ask the police to come to my house to check, do a wellness check. Hapa hivi Amerika kuna nini wengi. Ona, user, hebu ongea. Hello? Ongea.
Hey Diana,
Yes.
habari yako?
Mzuri.
Nafikiri hawa mama hao wawili hapo walikuwa wanataka tu kupata sifa na wakashikana na bibi yake. Ni rahisi kupatana na bibi yake nani? Anaitwaje huyu kijana Mkisii mkora huyu?
Wa bibi ya Samir.
Anaitwaje? Samir. Wakapatana na bibi ya Samir, na bibi ya Samir vile anajua tabia ya bwanake, akaenda ahead kwa sababu ni mwanamke na pengine anajua bwanake ako na shida fulani, na aka feel empathy, aka empathize na huyu msichana Nancy, so aka go ahead akamshtaki na prove ile kidogo ako nao, wakaenda wakamshika wakamweka jela na wakatoa hiyo bond ndogo, kwa sababu si huyo mama directly iko involved na hiyo kesi, lakini sahii investigations zinaweza kuendelea, na kama huyu mama ako na attorney hapa wanaweza kwenda wa include Nancy wakitumia the right channels huko nyumbani, alafu wa prove more evidence. Kwa hivyo wanaweza kuincorporate so long as huyu lawyer, because international lawyers wanaweza kucommunicate internationally, alafu Samira ingizwe ndani because it was a high time. Samira ako na kiburi na hana kitu chochote, vile tu Waswahili wanasema nani, mtungi ulio mtupu ndo unapiga makelele. Na hawa wasichana nyumbani wananifanya nikuwe na huzuni sana Diana. Na haki mimi nakuangaliaga Diana, hata watoto wangu wananichekaga, nalalaga na wewe kwenye masikio, unafanya bidii na hawa watoto wa nyumbani, na hawa wasichana wa nyumbani hawasikii, sijui wamezaliwa na mitungi gani. Ndo hata mimi nawaambia kweli ni delulus tu. Mtu kama huyu Samiri ni pesa ngapi atakupatia na starehe ngapi? Na ana heshima, ajiheshimu. Kama mtu aheshimu babake na mamake, unafikiria wewe ni nani eh? Ha? Na bado wanamwamini, sijui kama ni kichwa zao hazisikii ama nini, lakini sasa hapo palimefika. Alafu hawa wanawake kwa sababu wanajua watu nyumbani hawaelewi, wanasema ati hao ndo wamefanya hivyo. System hata hapa Kenya, hapa Amerika haiwezi kukuwa effective hivi ati immediately una present case yako alafu within hours mtu ameshashikwa. Lazima wafuate channel because pia serikali inaweza kukuasudu ukifanya wrongfully, kushika mtu wrongfully, so they have to be very careful about it.
Yeah. So what I wanted to correct yenye umesema, I believe mwenye ameripot Samir ni ex-wife wake.
Yeah.
But amemreport for something yenye Samir alimfanyia. Unaelewa? It is not for anything to in relation with Nancy.
Lakini coincidence yake, what are the chances that the coincidence is that fact that Samir sahi ana misbehave na watu nyumbani na amemweka huyu msichana kwenye picha immediately, alafu mama akaenda akamshikisha the following day?
The behavior of Samir, wacha nikwambie, wacha niseme.
Mimi I believe it was an ongoing thing. Maybe alikuwa amesha ripoti kitambo. My thoughts though.
Wacha ni yeah, exactly. And if you see the tabia ya Samir akiwa Kenya na uone vile alikuwa na delaying tactics za kurudi US, it will tell you that he was worried about something going on in the US.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia huyu mama pia alishikia hii machungu ya Nancy after hii kuona hiyo picha huyu Nancy walipost, ndio huyo mama pia nafikiria moto pia ilimzidi sana, ndo akatake effect kwa sababu
Trust me, I Think that woman knows anything about what's going on on TikTok. Trust me, ni TikTokers pengine wamemtafuta, wamama wa TikTok.
Ile kitu niko na maswali.
Hawa mama wa TikTokers ndio walimtafuta.
Yeah, lakini yeye stori za TikTok I think kama amejua amejua tu kwa kufuata Samir, but hakuna vile bibi ya Samir ex wake anaweza kureport on behalf of Nancy.
Yeah.
It's not possible.
Una uhakika? Because ninafikiri anajua amechoka na huyu baba kutoka kitambo, lakini the fact that ako na watoto na huyu baba.
Hawezi, hata wewe sahii huwezi kureport crime on my behalf. You can just report but you cannot present yourself in court to represent me. It doesn't work that way.
Alafu nikuulize Diana, now that you are saying that huyo mtu mwenye alimreport ako connected directly, yani yeye ndiye amekuwa violated, si ndio?
Yeah. Yes.
Inamaanisha ako in American soil. Kwa nini bond ni 200?
Yes.
Ndio nina
Bond ni 200 because the charge is misdemeanor.
Bond ni 200.
Now, these people are very clear. The US is very open. Imeandika hapo amekuwa charged na sharing pictures. Unasikia? Without consent.
Yeah.
Ni pictures. Remember hawajaandika pornographic videos.
Wamesema ni picha.
Wamesema ni picha. So you should know that that picture it's obviously someone mwenye yuko hapa US na polisi wakathibitisha ya kwamba ni picha ya huyo mtu ndio ilishareiwa na huyo mtu ndio ameripot directly. Umeelewa? Yes.
Ni RBO.
Hapo ndo ile kitu nilikuwa nafikiria ni hii bondi ya 200. Bondi ya 200 ni pesa ndogo sana hapa.
Unajua shida yenye iko na hiyo story ya kushare picha, unajua we don't know the nature of the picture yenye ilikuwa shared. They've only said ameshare picture without consent.
Exactly.
So we don't know the nature of the picture that was sent because sometimes picha inaweza kuwa ni kitu private yenye walishare.
Ukweli. Ukweli.
That makes sense.
Unaelewa?
Na kwani US, hebu nikuulize Diana, US unaona kama Ujerumani kushare picha ya mtu that is against the law bila permission.
Yaani nafikiria
Even here it is against the law. So it's very possible
bila permission.
Oh, how is Kushare picha.
hii picha yenye watu wana
Kushare picha ya mtu bila nini, kwa sababu unaona hata ukienda katika buildings, ukienda kama skuli, grocery store, ukienda palipopote wana record, wanakuambia kuna recording inaenda on.
niambie,
Kwa hivyo wameshakujulisha polisi yetu ni hivi, usiseme sikujua na uwezi. Hata watoto wakienda skuli lazima una sign consent ya kusema watoto wangu nataka wawekwe katika magazeti, katika redio.
alafu
Ukikataa they cannot enforce it. Kwa hivyo they are very cautious about that. But ile kitu mimi nilikuwa ninafikiria kwa sababu ya kuweka hii bond na huyu kijana iko bado na records.
exactly.
Pia walienda wakamvuta wakaona zile records kama vile uliona Diana, huyu Samira kuna hiyo rekodi tayari, rekodi fulani huko nyuma. Sasa huyu mama nafikiri ameshaona hii tabia na pengine pia amesha post vitu huyu mama hajakubali. Alafu on the strength ya pia hizi picha zingine nafikiri and I might be wrong again, like you say, we don't know what pertains the pictures that was presented to the authorities here, but I still believe part of it because it's not a direct relationship with whoever is the victim. The bond imekuwa ndogo hivi. I just believe pia.
I don't think so. I think that what has happened is this was a report based on a picture. You understand? And this picture was shared by Samir and it was shared without the consent of the owner of the picture. You understand?
I understand.
So, amekuwa reported for violation of privacy. Now, what we don't know is the type of picture that he shared. Because wamesema sharing of pictures without consent.
Yeah.
So we don't know if it is a picture yenye alienda kwa ofisi ya mtu akapiga mtu picha alafu akaenda kushare. Do you know that is also illegal?
Yeah. Na
Exactly. So ndio
akona hiyo tabia ya kuchukua chukua picha.
maana pay attention to the word misdemeanor. It means that this thing is not reached a place yenye iko felony. Yani the weight of the contents yenye imepatiwa polisi wameiangalia na wakaona ni kwamba this is just privacy ndio imekuwa violated. But there is not really inaitwaje autopsies within the content kufikisha hii kitu ikuwe upgraded to a felony.
So I believe mwenye ameripot Samir ako US na ni
And Yeah, that's true. That's obvious. Yeah, that's obvious. But I'm
mtu mwenye ni mwenye hiyo picha, ni mwenye hiyo picha.
Yeah. But what I'm thinking also, it's they're still buying time to carry more investigations.
Kama
Kwa hivyo wameiweka hivi.
No, I don't think so. Police in America cannot arrest you if they're not investigated. They don't work like that because listen, police in America investigate crime before they arrest you.
But yeah.
They do not want to go to court and have problems. That's what also the district attorney will always dismiss things that are not showing like there's proper evidence. They'll dismiss it.
Yeah.
And the police doesn't always don't want to look bad.
Yeah. But if you
Another thing you need to consider, hapa America kuna kwanga na something, lawsuits. If the police force detains Samir for things that don't make sense, Samir can sue.
Yeah. Yeah.
So that's why police always investigate things. And they take their time, especially cybercrime. It's not something yenye unapigia polisi leo, alafu polisi wanaenda kushika mtu kesho. That's a lie.
Yeah. Lakini
Cybercrime is properly investigated in America.
Yeah, but again I think the best thing ikifika hii Tuesday tutakuja tutajua everything because hakuna siri hapa, tutajua everything ile
Yeah. I don't think Samir anapelekwa kotini Tuesday. That's another thing.
ufikiri, kwa sababu nafikiria leo ni sikukuu, kesho ndio
No. No. Doesn't work like Kenya. Samir does not have a court date on Tuesday.
Ah.
Yep.
Kwa hivyo anampeleka kotini lini? Ama anafunguliwa tu akilipa bond atatoka?
Ndio maana nimesema hao wanawake kama wanajiamini ni hao ndio wameripot Samir. Hebu muendane huko kwa platform zate uwaulize wanaenda kotini lini.
Hata hao wanawake
Hawajui chochote.
hata hao wanawake Diana, ukisikia vile wanaongea wanajicontradict, wanaongea she has been suffering, she has been suffering, sijui nini suffering.
Hawajui chochote. They don't know.
Watu wangapi wametuma picha hapo na wanaongea tu kufanya hiyo kesi kuwe na huruma nyingi, lakini watu wengi wamepita through all that. Si eti ni kitu mbaya, lakini pia wanaongea kuifanya iwe nzito, na wao ndo wamecarry mzigo, lakini ukiwasikiza sana hakuna hata ile kitu walifanya nzito hapo.
Nakusaidia.
Hakuna, they are trying, you know the reason why I was calling them out, because it's sad. Nancy is a real victim of revenge porn. The fact that they are trying to bring her in and try to put her, like, look like they are protecting her while they've done zero for her, it's really shameful. Like, don't come and bring a victim of revenge porn and try to pretend like you've supported her, ati she's been very cooperative.
Yeah, because
Polisi gani America atachukua statement ya mtu mwenye ako Kenya?
Ai, tena wanamfanya wanatumia huyo msichana vibaya sana, wanamtumia vibaya sana.
Na sema tu kweli, wewe uko hapa. Which police can take statement from someone in Kenya? Which one?
Sini wana take advantage too because people back at home, Diana, wako na hivi
Watu ni mazuzu, watu ni mazuzu kwa hii platform, ni madelulu. And another thing, let me tell you, huyu akikuwa charged with revenge porn, because hiyo kitu sahii we passed the takedown law. Hakuna reason ya hao watu kusema sharing pictures. Wangekuwa very specific on what he did. Unasikia? Wangesema hapo kama ni intimate pictures, wangesema sharing intimate pictures. Kama ingekuwa child pornography, wangesema sharing intimate pictures, child pornography hapo wangeweka. Because usually that charge sheet, it goes concurrently with what you're going to be presenting in court. Kama ingekuwa videos za Nancy, wangeandika hapo kwa charge yake sharing explicit videos without consent. Unaelewa? So he has been charged for a crime that has happened in the United States soil, and the victim of Samir is in United States. Yes. So sio Nancy na sio hao wanawake wawili, they are lying. Yeah. And if this platform is easy to lie to people. You can come up with things because people are very ignorant.
Yeah, and at home na unajua nyumbani watu hawako knowledgeable, wanasikia watu tu wako America wanafikiria, oh, huyu yuko America anajua. Na, lakini ukimsikiza sana ule mtu mwenye kuzungumza, you realize they don't even know what they're talking about. Hawana wisdom, ni kitu tu wanakimbia nao kwa sababu wana take advantage of what the lack of knowledge of people back at home, which is very bad. You don't take such mtu kama huyo Nancy has gone through a lot. Kwani una take advantage yake kumconvince eti kila kitu iko sawa, it's been handled hapa, na unajua ni uongo tu. Tafadhali, why?
Unaona? So the thing is, if people, they will do that because people, a lot of people like attention on this platform.
Watu wengi wako na insecurities sana. So the thing is, the reason why hiyo take down law iko very clear is because it came out with specifications about, tena ujue hii story ya kushare manudes imetolewa, sio ati inasimama peke yake, imekuwa incorporated under VAWA. So when the charge sheet inakuja with the 2022 Violence Against Women Act Amendment. That is how the takedown law has been incorporated. Yes. So unajua hiyo that's part ya VAWA is what is even good, because now if it's incorporated and it's on his record, ataonekana kama a violent offender kwa wanawake. But the reason why it is 200 is because the content of the report does not give it power for it to be a felony. Hiyo ndio shida.
Okay.
Yeah, but we will know because America is very open, it's public.
Be very transparent, you're right.
Tutaona na tutajua ni nani amempeleka kotini.
Hakuna siri.
We will know the court date, we will know the court number, we will know the defendant, everybody, plaintiff, the witnesses, they will all be there.
Defendant, everybody. Yeah, you're right.
Yeah, so we don't need to worry. But najua sio Tuesday. It's not.
Okay.
That's not how it works.
All right. Haya, asante sana mama.
Yeah, it is bad for his records, absolutely. And I think that's a good thing. He needs to have a record.
Lakini it was due. It was due. Kiburi ya huyo kijana ilikuwa imezidi sana.
And I think unaona hii ya mwisho, it was a sign of a person that is, unajua, clutching straws. If you paid attention to him, hiyo time alikuwa karibu powerful person.
The last kicks of a dime.
Yeah.
Yeah. Ni ukweli. Haya mama.
Hiyo kelele alipiga, alafu akaenda pale kwa motel. Unajua
Imagine anaenda kwa Motel 6, sijui Motel 8 kupiga picha, imagine.
inakuonyesha a lot of things about, tells you a lot about who he is in his character.
Kwa homeless nilienda kwa motel juu nilimwona kwa motel, watu wakasema beautiful house.
Yeah. Alafu that hiyo, first of all, that should tell you how this man is so ni mjinga, ana intellectual nini yoyote.
Na ilikuwa inakaa tu
Unaenda pali kama hapo na kuna watu wanaishi hapa, they can, siku hizi Google is free. Unaenda unavuta hapo pali huko na kila mtu anaona. Why did you even have to go to a motel? Hata ungeenda usimamia outside Holiday Inn ama hata hizi Comfort Inn hotels uende kupiga picha hapo. Unaenda kwa motel pale watu wanaweza kuvuta, wanakuweka class gani, unalala motel na bado una mdomo kubwa kuliko kasuku.
na kwani ako homeless ndio nauliza jamani.
And I think, yeah.
We ni kama mimi tu. Okay.
Unaona Miriam ameandika, those are two different jurisdictions, so there's no way they could take a statement from Kenya. Unaona?
Yeah, hiyo ya Kenya haiwezi kukua, haiwezi kuvuka.
That's what I was trying to tell you. And another thing, you as a third party, you cannot represent a victim of violence in court.
Hata despite hata hiyo mambo ya kotini, hata sasa ukipiga simu pahali, for instance, hata kama wewe ni mzazi na mtoto wako ameshakuwa mtu mzima at the age of 18, hapa Amerika lazima wakwambie, "No, we have to get a consent ya mtoto," na ni mtoto wako akishafika adult age na wewe ni third party, imevuka third party, you do not have rights over anything. Lazima huyo mtu akwe directly na wanafuata channels. Kwa hivyo huwezi kwenda kupresent mtu wa third party tena hayuko katika hii nchi ati kumstaki vitu kama hizo. Wako very careful about that. They have to follow law vile imekuwa established.
A third party can only be a witness in a case, and they can only be a witness when the victim is present in the United States.
Yeah.
And a third party can only be in a courtroom, unasikia, as a support system. Unapatia victim hugs, unamuonesha vile legal system ya America inafanya, give them direction, that's all. But you cannot come as a third party ati wewe unataka kusema ati you are reporting on behalf of Diana Rose and you are going to stand in court. That cannot happen in America. Because people who are victims of violence against violence, they usually are the people who have experienced that pain, that trauma. It is not you as a third party to explain it.
Yeah.
Ukiwa kotini, you cannot come and say ati una represent Diana na Diana ndiye alipigwa. Ati uko pale unataka kuexplain vile Diana alipigwa na Diana yuko. That doesn't work that way. You don't have the legal grounding to do it. It's not your trauma, it's not your pain, it's not your experience. You are not, that's why hata wakifile lawsuit, haukubaliwi kama third party to file a lawsuit on behalf of a victim.
Yeah.
Yeah, because it's not your pain.
It's not your pain, that's right.
Yeah. So utaenda kuexplainia judge aje ati mimi I'm just a TikToker.
They have to get it from the
And I think Nancy was violated.
Ai, hata huwezi hata utapata nafasi ya kwenda wapi, hata kusimama hapo mbele utafika waje hapo?
Hawawezi, watakwambia this is bullshit. Yeah.
Ni ukweli.
Naona. So hata kama kitu yenye iko in America, anybody can report crime.
Yeah.
Anyone can report a crime anywhere, any day you can, you are allowed to. But not everybody is allowed to be a witness in court. Not everybody can testify in court. Not everyone can talk about victims' trauma. Victims are usually centered in issues of revenge porn and violence against women because it's their pain. They are the key witnesses. Third parties are third parties and they are treated as such. That is it.
Ni kweli.
Umewahi ona mtu mwenye amegongwa na gari alafu ati mtu mwenye aliona akigongwa na gari ndiye anakuja ati kumsimamia kwa kesi, ati mimi hii kesi ni yangu, na yule mwenye amegongwa na gari yuko? Is it possible?
Hakuna.
Ati koti inawacha mtu mwenye aligongwa na gari, ati wanakuchukua wewe mwenye uliona pa, ati wewe ndio sasa main character, ati wewe ndio umefanya mtu ameshikwa.
Wanasikiza witness.
No.
Hata.
You can report on behalf of a victim when the victim is not willing to report, when the victim is afraid, but you cannot represent them in court. You can only be the ally of a victim. You can only be a witness of a victim. You can support them through the process, but you don't get to be centered in the case.
Kweli.
Doesn't work like that. Yeah.
Yes, ma'am.
So unajua ni vile tu watu hawajui system ya America.
Wajui na alafu hao mama wanatake advantage, wanadanganya watu nyumbani na watu wanasikia tu, kwa sababu hata hatuwezi kublame watu nyumbani, wajui, wanafikiria vile imetokea it's a coincidence, wanafikiria ni ukweli imetokea, lakini hivyo si vizuri ku take advantage ya shida ya mtu, agony ya mtu, alafu kujifanya unajiweka katika pedestal na hujafanya kitu chochote kuhusu hiyo nini. That's not even fair.
But listen, that's how this platform is. Unajua kuna wale mazuzu wenye wanafikiria they buy anything. Kuna wale watu wenye wanafuata mazuzu kwa hii platform. Alafu kuna hii kitu yenye kuna watu wengi wanajua kuongea kizungu. Jane Jue, how are you? Kuna watu wenye
Nisitisheni, poleni, pole.
wanashtuliwa na kizungu. So unajua kuna watu hata kukuja America ndio imefanya wanaweza kuongea kizungu wewe. Ama hujui?
Kwa hivyo wanasikia vile watu wanatweng hapo wakivuta ulimi, mtu anafikiria huyo ndo amefika,
Yeah, there are people here who coming to America is what is ndio imefanya wakaanza kuongea kizungu. So yeah, so wanakuja wana capitalize on the twanging and wanging, wanakuja wanawashtua shtua, wanawaambia vile unaona ni ushamba tu ati oh, they are in a place of power, they are more privileged.
ndio umewasaidia.
Like it's bullshit, unaona. So kuna watu wanawafuata kama bees. Eti, oh, let us now follow this. Hey, wameweza wamefanya, hakuna nothing. Hii platform nimekuambia, ukitaka kujaribu hii platform wewe mwenyewe user, kuja hapa siku moja udanganye hata na product, useme hii kitu inaweza ikafanya watu wakue, hata useme like a slimming product, come and lie about something here, say that this product can make you slim in 20 days. Ngoja uone watu wangapi watakuja kwa inbox yako.
Wanakimbia.
Hii ni platform yenye watu wengi wako na low IQ. You can sell anything to them.
Kweli kabisa.
Yeah.
Pia kuna wengine juu waliona wanajua kuongea kizungu ndio wakaenda hiyo Amerika.
But that's ignorant. Like, how do you even do that?
Unaona the only problem with Nancy's case eti Nancy ako Kenya. But if Nancy had the opportunity to come to US as a visitor, she would be in a good place. Ubaya, ye pia ameanguka kwa mikono ya madelulu.
Lakini unajua huwezi kumblame mtu anafika pali kama hapo iko desperate, pali anaambiwa anaweza kupata help anajaribu, because ukiangalia nature ya Nancy so far, she doesn't like drama. She's just, you can tell she's a very humble human being. Hataki hizi mambo za nini za kuwekwa mbele mbele, kuwekwa katika limelight, hataki.
Na huyu baba ameenda akamdhoofisha mbele ya watu, so she was helpless and she really wanted to seek justice. Sasa hao walipokuwa loud wakakimbia, because like you said, there are people on this app that just sit kupata opportunity ya kujipeleka juu. So walipoona hiyo opportunity ya huyu msichana wakamkimbilia hapo kumdanganya, lakini huyu msichana hataki mambo mingi, ndio unaona hajapigana na huyu kijana. Alijua kitambo amefanya makosa alipoanza kuna movement ya huyu kijana na kina Cindy na hao watu wengine, alijua na akajitoa quick, lakini hakutaka kuwa vocal about it.
D, very right. Nancy akikuja America as a visitor, she can report Samir. Akikuja kama mgeni anaweza kureport Samir vizuri sana. And that's the best way.
Yeah. Lakini na saa hii kuja hapa hivi na vile Trump amekaza maneno hapa, Wakenya wakifikiria ati Trump alikuwa ndo analegeza kila kitu, is very difficult kukuja hapa saa hii, wamekaza.
Visa ni ngumu.
Ai,
Alafu pia akienda kwa embassy haezi sema eti anaenda kukuja kushikisha mtu.
hata watakubali hiyo
Akisema hivyo atakuwa denied visa.
tena. Hiyo ndio mbaya, utaki hata hiyo ikue hapo, kwa sababu sahii tena you'll give them an opportunity kukutafuta hapo katika hiyo katika
Aya, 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 nyamaza sasa, nijibu mtu mwingine hapa. Maliza kuongea nijibu mtu hapa.
kwanza ukienda kusema mambo ya eti kuja unakuja kushtaki mtu ameweka picha zako hapo, ndo unawapatia opportunity ya kukudig katika hii internet, na ndio sasa wakikupata umekuwa involved na mtu kama huyo wanakublock kabisa.
Sasa nimeona User King ameandika doesn't need visitors visa, needs you visa. User King, kichwa pomblo, wacha nikusaidie.
Delulu.
Aki, do you know mimi I hate, aki nachukianga ujinga. Aki sikudanganyi. Kama kuna kitu nachukianga ni watu wajinga. Unaona huyu kichwa po, and let me tell you, user, do you know that haikosi kuna wanawake wameenda kudanganya Nancy about this U visa? Haikosi wameanza kumdanganya na hii story ya U visa. My goodness. Nancy, kama unanisikia, wacha nikuambie. Let nobody on this platform lie to you that you can get a U visa when you're in Kenya. That is a lie.
Don't even make that mistake.
Don't even think about it. You cannot.
Yeah, that's bad.
You don't qualify for a U visa because when this happened to you, you are not on American soil.
Yeah.
U visas are given to victims of crime or people who have experienced or witnessed crime in the United States. Umesikia? So let nobody lie to you because I think hii ndio kitu yenye wanamdanganya nayo eti anaweza kufile apate U visa. You cannot get. You will never get.
Asisubutu, asijaribu tafadhali.
Don't even try. Unasikia? Unasikia? You cannot. And you know, U visas are granted for people who are in the United States, have experienced crime in the United States, and are witnesses of crime in the United States. And a U visa, for you to be eligible, you have to be cooperating with the police. The police must give a certification to you. It's called a certification for a U visa that they document the events that happened to you to show that they happened to you while you are on American soil. And that is what will be used, including the report from the police. That is what will be used to help you file for a U visa. Mtu asikudanganye, utaharibu rekodi yako na America permanently. Let nobody lie to you. A lot of these women wenye wako hapa kwa hii platform hata hawana knowledge about U visas and how they work. Hawajui. Ndio ni kama huyu mwenye ako hapa chini, huyu kichwa pomblo amekuja hapa kuandika ati U visa. She can't get it. So don't be lied to. Unajua, and I kind of felt like kuna vile hao wamama wameanza kumdanganya na hii story. Unajua? Ukiona comment kama hii, ujue wale wamama vichwa pomblo wameanza kumdanganya ati hey, unaweza kuja US, unaweza tengenezewa hii kitu. It can't work.
But Nancy, if you're listening, realize Google is free. Google every article before you involve yourself. Ingia kwa Google, una Google na kuangalia because hao watakumisdirect and then you get in trouble.
Unasikia? A U visa is a visa that is granted to victims of crime that have suffered in the United States wakiwa hapa US, not outside of the US.
Watu go.
So don't be cheated. Unasikia?
Na hiyo U visa, by the way, kuna iko na nini? Iko na limit. Kuna vile inapatiwa each year. Kuna watu wenye wanaipata per year. Usifikirie ni kitu utapata at this year. Ukiapply unaweza kuipata the following year ama the year after, because kuna watu wenye wako pending. Unaelewa? Kuna watu wenye walikuwa pending from the past year. Unaelewa? That is what usually happens. And there is usually a cap for U visas. You cannot get it. In fact, I think kila mwaka U visas zenye zinakuwa issued, they're about 10,000 if I'm not wrong. So imagine each year the government of United States give 10,000 U visas to victims of crime. Then wale wenye hawajapata this year watangoja wapatiwe tena next year wenye wamebaki. So kama niseme Nancy, hii kitu ingefanyika angekuwa US, haezi pata hiyo U visa hii mwaka, haezi ipata next year, ataipata 2028.
Bado tuko na time.
2028.
Yeah.
And only if she is in America.
Alafu unataka utakuwa ukinipigia pesa
Hiyo tu. Umeelewa?
utakuwa kama mtoto.
So mtu asikudanganye. There are a lot of liars kwa hii platform. I think they started telling her those, I think wameanza kumdanganya na hizi vitu. You know? The only option for Nancy right now, kama ni mtu mwenye anafanya kazi na ako na relatives wake US na ako na marafiki relative, by the way, usiingilie TikTok, marafiki wa TikTok. You look for a visitor's visa and come and visit in the US. And when you do that, you come here and report Samir. But ukienda embassy usiende kusema ati unakuja kureport mtu US. Ndio maana unaenda kutafuta visa. You will be denied on the spot. We kuja tu kama mgeni. Ukishafika hapa unaenda pale unamreport na atashikwa. Na kesi yako will be way better. Na ukiwa hapa American soil, there is a lot you can do. But the idea of somebody lying to you that you can get a U visa from Kenya, that is a big fat lie. Don't even follow it. They're lying to you. Vile tu hawa mama wawili wanakudanganya eti wamepeleka kesi yako kotini. Yeah. Like, what's wrong with women on this platform? It's just so weird. And then unaona nikisema hivyo wataanza kusema ati Diana Ross anasikia vibaya, ati juu si yeye ndiye alikuwa ameripot. Gosh, no. Don't be obsessed with lies on this platform. Misinformation, something I loathe, especially when it comes to victims of crime. Nelewa. Aya. User ongea, nilikuwa nimecommute juu ulikuwa na nini? Ulikuwa na Beauty, are you there? Beauty uko hapa? JB umeingia chai. JB amekuwa kwa chai for long. Zubeida unanisikia? Fab umepanda hapa juu, ulikuwa unasemaje?
Haikuwa kusalimia tu di.
Nakusikia.
Oh, sema. TD.
Poa kwaje?
Poa.
Eh?
Ni hivyo tu.
Nakusikia Diana.
Yeah.
Unanisikia kweli? Mi na follow up. Sasa unajua mimi si yuko US. Sasa nashindwa nda comment nini? Mi
Ah, chekesha.
eh?
Hii you mean niko kwa chai vile niko hapa?
Uko kwa shai JB for so
Eh, si ndio nikashangaa kwa nini?
Basi inaonyesha kuna time nilichukua simu nikaa inaonyesha, but I'm here. I'm finishing up kenye nafanya, yeah.
Okay, sema. Ulikuwa unasemaje?
No, I'm listening and obviously I've learned something about the US law when it comes to kunini kushtaki mtu.
Yeah.
Yeah.
Ni hivyo ndio.
So and most likely mademu amemdanganya akamwambia maybe this can be a chance because someone has talked about the U visa which I didn't know about, and I feel like these women hata wamemdanganya wakamwambia, do you know unaweza pata visa ukuje kushtaki nani Samir, you know?
Yes. I think that is the line.
And then anakuwa excited. Yes, that is why hata mliongea lakini ako comfortable now anyway.
Hiyo uongo ndio wamemtumia, wamemwambia, I think, and it's sad.
Yeah.
I think wamemdanganya hivyo.
Yeah, it's very sad.
Yeah, ati anaweza kukuja. That's why they keep mentioning the idea of support, ati Nancy has been cooperative. Hey, hawa Nyasai. Ako cooperative kwa nini? Kwa njia gani? Hakuna polisi wa Amerika anaweza ongea hata na Nancy. Hakuna. Watasikia tu ako Kenya, watasema no, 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 no. We are not getting involved in that. They can't. Hawawezi. Because hawatakangi vitu kwa they know jurisdiction and they know that it matters, so they don't get involved at all. Peli sema.
Zenu.
Oh, wow.
Poa sana.
Mimi hata nashangaa di. Yaani watu wenye wako Kenya wanajifanya they know more than some of us who are here. And when you try to tell them the right thing, wanasema, "How do you know about it?" You know about it because you are right here. Huyo mtu yani polisi wa America hapa USA that have been here for over almost 15 years, apigie mtu Kenya, apigie Nancy Kenya. Those women, usipochunga hawa mama wataanza kumwambia wapatie Nancy awapatie pesa wamshughulikie. Watch. Yet, yeah, yes.
Hey, yeah.
Atawaambia wampatie pesa wamshughulikie kukuja na VAWA. You know that's what maybe they wanna use. The VAWA thing.
Hata hiyo VAWA hawezi, hata VAWA hawezi pata.
Kwa sababu VAWA.
VAWA is for victims of crime in the US, just like the T visa.
Exactly.
Hawezi pata.
Kwanza VAWA sidhani unaweza pewa juu ya hizo picha zenye huyo mwanaume alinini alipost.
Unapata
Oh, ukiwa hapa.
ukiwa in the US, yes.
But not when you are like in Kenya.
And again, you can't. Again, you must also be having medical records za daktari kuonesha umepata a lot of mental harm, physical harm. Hizo VAWA is a whole process. Just like
Hey, watu wanatumia njia zote kukuja Amerika.
I think wanajaribu kumdanganya ati hii ndio njia yako ya kukuja US.
Yes, haki kabisa. Hey. But it's good sometimes to keep quiet and learn rather than thinking that unapingana na watu wenye wako huko. We see these things every day happen. You know, you are really telling the truth. Unasema ukweli kabisa. I wish people can follow and listen and learn. But our Kenyan people don't want to be told, don't want to learn. Haya, wacha nikae hapa niendelee kusikiliza di.
Wakenya wanapenda stori za jaba.
Wanapenda stori za jaba kabisa.
Unaona vile wanajanga huko kwa jaba,
Huko kwa jaba mimi hushangaa na mimi hucheka sana. Yaani huko kwa jaba utapata watu 3000, 4000, 5000.
wanasikiza nini? Wanasikiza uganga.
Yes, wanasikiza vitu za upuzi, but where you are talking sense.
Amala akiwaambia to their lives are not good, they need to get uganga kwa bahari.
Where we are talking things that can help everybody, where people can come up and ask questions. You will never see people there, 500, 300 people. But where vitu za kupelekwa sijui kwa maji, sijui vitu gani huko, karibu watu 6,000 wenye wana akili wamekaa huko doing nothing. And some people even sending sijui gifts.
Hata sahii nikianza kutusiana,
Oh God help us. Watakuja hapo watu 2,000 utaona within one minute.
oh yeah. Anything educative, they will not be there.
And I was just praying that we have some platform. That's why tunapenda hii platform yenyu di. Penye watu wanaongea, watu wenye wako na akili wanaongea vitu zenye watu zinasaidia watu, naona. Sio platform yenye watu wanaongea matope, alafu wanachukua hiyo matope wanaenda wanaimultiply to more matope. Oh God.
Unasema they are enhancing the matope. Matope.
Wanaongea matope then they go and cook that matope more to make more matope. So mi nawapenda sana na ninafurahi sana, huanga nakusikiliza mpaka karibu saa 8 za usiku.
Oh yeah.
Wow.
Nasikilizanga kabisa, hata nikifanya night shift niko na nini kwa masikio nasikiliza, nina learn. I'm so happy. Mi na Lucky we are really happy And this is the only platform we can panda, and this is the only platform.
Feli, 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 Feli. Leo tuko juu pamoja. Love you.
JB, I love you too.
Ni vile sijamaliza, nasikiza tu na Bluetooth.
Yeah, hii ndio platform tu tunaweza kupanda.
Yeah.
Ngoja, juu tu ya kusema
I don't feel guilty.
Ah, I think umeniambukisha hii tabia ya ku overthink.
wanted.
TikTok drama unasema
Unajua maybe she didn't mean bad.
Nasemanga hata Diana ukimwekea kadot tu hivi, ujue ni Shakahola direct.
Ulikuja
yaani mtu anakuja pali watu wanaongea.
Yeah. Na sijaona ukiblock one time. Sijaona ukiblock one time.
Niko wapi?
One time. No. Wale wenye utaipigi one time.
No, hao wako block.
Cause last time ulisemanga WhatsApp ni wablokiwe.
Ah, yeah. Landed, watu wa landed, one time, what's happened? Block.
Na venye leo tumefika kuandikia landed.
That is so funny. It's so funny anyway.
Hao si wataka
Kama huyo wadot nakwambia kuna huyo hiyo sudo niliblock na akakuja na ingine tena nikamblock. Now I'm thinking, it got me thinking kwa nini nilimblock, you know? Kuniambia I'm trending nikamblock. I will unblock her. I think nilikuwa na overthink, maybe nilifikiria ni enemy.
Mm.
Eh?
Landed ndio siku hizi wako na nafasi kidogo. Kitambo. Hey, walikuwa wanakujanga in droves, landed, landed.
No, no way, no girls allowed.
Mm. Serenity. Guys, nimeshachemsha hii account kidogo. Unajua account imekuwa silent, so nimeiamsha.
You're girls.
This is what I'll be using mpaka tarehe 1.
Unajua ukilose main mtu feel demoralized, eh? Hata kuingia live.
Nakuambia.
Mi waga hivyo.
Mm. Mm. Mimi.
Eti
Mm?
ni Serenity anasema wanaandikaga landed kwa uzuri.
Eh,
What is a boys' night out?
huyu, yaani, nimeenda huko Twitter nimepata Aoko, Aoko lakini. Eh.
But I can do the making.
Umeenda oh, nakuwaga na ex hiyo lakini siingiagi huko sana.
By the way, hiyo kitu kwaje? Hiyo nini kwaje? Hiyo ni TikTok Got Talent inaisha?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.